Naam, bwana, sakata la mwimbaji wa nyimbo za Injili namzungumzia Martha Mwaipaja kuweza kuzua mtafaruku mkubwa na familia yake kwa maana ya wazazi wake, lakini pia dada yake, namzungumzia Beatrice Mwaipaja, ambapo wameweza kuzua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya Beatrice kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanamhusu Martha Mwaipaja kuhusiana na kuto kuijali familia yake na vile ambavyo anaishi nayo na ameshindwa kabisa kuweza kuisaidia familia yake licha ya mafanikio makubwa aliyokuwa nayo kupitia muziki wa Injili. Sakata hili limeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari, hali iliyopelekea watu kuweza kumfikia waandishi wa habari kuweza kumfikia mama mzazi wa Martha pamoja na Beatrice Mwaipaja kuweza kupata mawili matatu juu ya kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na mtoto wake Martha Mwaipaja, kwamba hajali familia yake, lakini pia hatoi msaada wowote kwa mama yake, na mama yake amekuwa akiishi maisha magumu ikiwa yeye anaendelea kula bata na mtoto wake ambaye anaitwa Sister Joan, ama unaweza kumuita John, ambaye pia naye ameweza kuzua gumzo mara baada ya kuonekana akizungumza kwa maneno makali, huku ikisadikika akiwa ametumia vilevi na kuweza kujirekodi na kujibu tuhuma ambazo amekuwa akihusishwa na mama yake Martha Mwaipaja, ambapo Joan ama Sister Joan yeye amehusishwa kushiriki mahusiano ya jinsia moja yeye pamoja na mama yake huyo Martha. Haya ni maneno ya wadau mbalimbali ikiwemo wachungaji na watumishi mbalimbali wa dini ambao wameweza kuzungumzia swala hili juu ya machafu ama matendo yote ambayo yanaendelea kati ya wawili hawa, Martha Mwaipaja pamoja na Joan ambaye ndiye binti yake. Watu wakafika mbali zaidi na kuzungumza pamoja na mama mzazi wa Martha na kuweza kuzungumza vitu vingi sana na kusema kwamba mwanaye Martha yeye hana shida, ila tu mtoto ambaye anaishi naye ambaye huyo ndiye Joan amekuwa akimfanyia vitu ambavyo sio vizuri binti yake huyo, na amekuwa akilalamika hivyo mara kadhaa mara baada ya kufanya interviews na vyombo mbalimbali vya habari. Mama mzazi wa Martha amekuwa akizungumza na kulalamika na kutoa maneno makali juu ya mjukuu wake huyo ambaye ni mtoto wa Martha Mwaipaja. Namzungumzia Joan ama Sister Joan ambaye pia naye ameingia katika headline hizo, lakini pia naye amekuwa ni moja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Ameonekana akifanya nyimbo hizo katika nyimbo kadhaa za Martha Mwaipaja ambaye pia ndiye mama yake. Wameshirikiana katika baadhi ya nyimbo kuweza kufanya kazi ya Mungu. Sasa bwana, mama yake na Martha Mwaipaja kupitia moja ya interview ambayo ameifanya ambayo nitakuwekea hapa ambapo alipokuwa akiendelea na mahojiano, mwandishi huyo wa habari alipoweza kumtaka kumpigia mama yake mtoto wake Martha simu, na simu hiyo iliweza kupokelewa na Joan, ambapo Joan aliweza kuzungumza maneno makali yaliyoweza kumliza mama huyo katikati ya interview ambapo alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari. Nitakuwekea hiyo video ambayo mama yake na Martha Mwaipaja akiwa anazungumza na Joan, na Joan kuweza kutoa maneno makali yaliyoweza kusababisha mama huyo kuweza kukatisha hiyo interview na kuanza kuangua kilio juu ya kile ambacho Joan ameweza kumjibu na kuzungumza naye kwa ukali kupitia simu akiwa yuko katika mahojiano na waandishi wa habari. Hiyo imeweza kupelekea kuibua hisia kali sana za watu pamoja na mashabiki na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu zaidi juu ya sakata hili kwamba kuna nini kinaendelea kati yao. Kuna nini ambacho kipo hapo kati ya Joan pamoja na mama mzazi ama familia nzima ya Martha Mwaipaja, kwa maana ya mama yake na Martha, lakini pia dada yake na Martha, namzungumzia Beatrice Mwaipaja. Kwa nini Joan amekuwa akigombana na familia hii? Watu wameweza kutoa maoni mbalimbali, wengine Wakilenga juu ya suala ambalo wanahusishwa Joan pamoja na Martha juu ya kushiriki mahusiano ya jinsia moja, na watu wameweza kufika mbali zaidi na kusema kwamba Joan ndiye ambaye anampa kiburi Martha Mwaipaja kwa sababu yeye katika hayo mahusiano yao ya kuweza kushiriki, yeye ndiye ambaye ana play part ya kuwa kama mwanaume katika hilo zoezi ambalo wamekuwa wakifanya. Waimbaji mbalimbali wamejitokeza juu ya sakata hili, lakini pia watu mbalimbali mashuhuri ikiwemo wachungaji, manabii na maaskofu mbalimbali wameweza kulizungumzia swala hili na kutoa ufafanuzi juu ya hiki ambacho kinaendelea. Baadhi yao wamekuwa wakiwa upande wa Beatrice Mwaipaja, lakini pia wengine wamekuwa upande wa Martha Mwaipaja, na yamekuwa yakizungumzwa mambo mengi sana kati yao hawa. Je, kuna nini ambacho kinaendelea? Na zimekuwa zikihusishwa pia imani za giza kwa maana ya maagizo ya kishetani ambayo inasadikika wameyaingia na wameweza kugombana juu ya hili swala. Na baadhi ya maagizo hayo wadau mbalimbali wamekuwa wakifunguka na kusema kwamba maagizo hayo yametolewa kwa Martha ili asiweze kuisaidia familia yake hata kama mama yake atakuwa anapitia kipindi kigumu kiasi gani. Lakini mama mzazi mwenyewe amekiri kwa kusema kwamba binti yake Martha hana tatizo kabisa na amekuwa akijaribu kumsaidia japokuwa sio sana kivile, na ameweza kumsaidia vitu kadhaa ikiwemo fridge ambapo aliweza kuonesha katika mahojiano hayo, lakini pia vitu vingine vidogo vidogo ikiwemo makochi, lakini nguo ambazo yeye mwenyewe huyo mama amesema pia baadhi ya vitenge ambavyo alipewa na mtoto wake Martha basi viliweza kuzuiliwa ama kuchukuliwa na mjukuu wake ambaye ni Joan. Swala hili limekaa kifamilia zaidi, lakini pia limekaa ni kama vile kuna kitu kinafichwa nyuma ya pazia. Kwa nini Joan amekuwa akiwachukia watu wa familia ya mama yake, kwa maana ya mama yake na Martha Mwaipaja, lakini pia dada yake na Martha ambaye ni Beatrice Mwaipaja? Kuna nini nyuma hapo? Ndipo swala la kuweza kulizungumzia na kulijadili kwamba ni kitu gani kinaendelea hapo nyuma, na mpaka kupelekea Joan kutoa maneno makali kwa bibi yake ambaye ni mama wa Martha Mwaipaja. Sasa hili ni kuachie wewe na wewe uweze kuzungumza, uweze kutoa maoni yako juu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni na kuchukua nafasi kubwa sana kwa wadau mbalimbali, wadau wa muziki wa Injili na hata wasiokuwa wadau wa muziki wa Injili, na wamekuwa wakiguswa na hili jambo na kuzungumza na kutoa maoni tofauti tofauti. Nikuachie uwanja ni wako sasa kuzungumza katika comment hapo na kueleza una lipi la kuzungumza juu ya sekeseke ama sakata ambalo linaendelea katika familia hii ya Martha Mwaipaja. Nataka nione comment yako ukizungumza, lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu, wakati wako ni sasa. Hii ni Perfect Bongo TV. Endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na sisi kwa kuweza kupata habari na matukio kede kede yakiwa yanahusu mambo mbalimbali hapa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Endelea kuwa karibu na sisi kwa kuendelea kupata habari kemkem. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, lakini pia kuachia maoni yako ukiwa kama mdau wa moja kwa moja kabisa wa ndani ya Perfect Bongo TV ili uendelee kupata kilichokuwa bora zaidi. Perfect Bongo TV, yes, we are perfect.